Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Asante sana, asante sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vihali bwana? Salama bwana.
Alhamdulillah, inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, leo mambo mazuri inshallah. Unakwenda kufutarisha nini yake?
Ustazi Hamisi, tokea lini maskini kama mie kufutarisha? Wewe umeona wapi?
Kwani Sheikh Sai, wewe hasa ufahamu wako hiyo swala zima la kufutarisha unafahamu vipi hasa ukiambiwa kufutarisha? Hebu nifahamishe kwanza.
Mimi naelewa. Ili uweze kufutarisha, jambo la kwanza ni lazima uwe tajiri. Ualike watu wengi nyumbani kwako. Ununue futari mzuri. Manake naposema mzuri, vijana mjini wanasema zilizokwenda shule. Sawa, lakini vifutari hivi ni vya kwangu mimi, tuna familia yangu. Tuna ikifika muda wa kufutari, tunafutari, kinachobakia tunakula daku hicho hicho, na kinachobakia zaidi wanakula watoto asubuhi ambao hawajawajibika kufunga.
Kufunga. Sheikh Sai, ufahamu wako huo juu ya swala zima la kufutarisha si sahihi. Sheikh Sai, mimi nishakusikia kwa masikio yangu haya mawili unasema msemo uliokuwa mzuri kweli kweli. Msemo wenyewe unasemaje? Kutoa si nini?
Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo na imani.
Bali barabara. Muona mineneo ilipokuwa mitamu. Sasa huo msemo huo unaopenda sana kusema unakwenda sambamba na hili ambalo kwamba wewe unalazimika ulifanye. Kufutarisha Sheikh Sai si lazima uwe na mabilionea. Kufutarisha si lazima uwe na mapesa tele kama ulivyofahamu wewe. Futari hii hii uliokuwa nayo ulioichukua kwa ajili ya familia yako, ukamwalika mmoja tu katika maskini wa Mungu, ukamwambia je nyumbani kwako afutari, unahesabika tayari ushafutarisha na jambo hilo lishaingia katika mizani ya mambo yako mema. Sheikh Sai, Qur'ani yetu sisi inatuambia vipi? Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye wasaa atoe kadri ya wasaa wake aliojaaliwa. Yani wale mabilionea wafutarishe kadri ya Allah alivyowajalia. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kwamba hali yake itakuwa duni kama mimi na wewe, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe kadri ya kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Sheikh Sai, hichi ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vivyo unalazimika japo mtu mmoja umwalike aje nyumbaniko apate kuja kufutari. Na ninakupa fadhila moja tu, maana muda hautoshi hapa, na mimi ninakuja kupata mahitaji ya kumfutarisha mtu. Ukimfutarisha mtu basi unapata ujira wa yule aliyokuja kufutari na ujira wa funga yake. Na mkubwa wetu wa daraja anasema hivi, man fattara saiman, atakayemfutarisha mfungaji mmoja tu, falahu mithlu ajrihi, atapata mfano wa yule aliyefunga, ghaira annahu la yanqus min ajri saimi shay'an, isipokuwa ujira wa yule anayekuja kufutari hautopungua, lakini wewe unafutarisha utapata ujira mara hizi mara mbili. Hivyo Sheikh Sai, nadhani kwa ufahamu huo si utakuwa ushanipata, ushafahamu hapo kidogo.
Wallahi Ustaz Hamisi, nimekuelewa vizuri sana.
Alhamdulillah.
Na mimi ilikuwa sina uelewa huo. Na ilikuwa sijui, kumbe hata mimi binafsi naweza kufutarisha kwa uwezo huu mdogo alionipa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Barabara.
Sheikh wangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tajitahidi nitafutarisha na mimi.
Naam.
Na siku nikikualika wewe nyumbani kwangu, naomba usikatae kuja.
Inshallah, inshallah. Naam. Wallahi mie nipo masaa 24 kuja kufutari nyumbani kwako nitafurahi. Na mie siku moja nitakuita nyumbani kwangu uje.
Inshallah. Mimi sitakuja mimi.
Ehe.
Nitakuja na familia yangu yote.
Wallahi nitafurahi kweli kweli yake. Kila la kheri wala. Haya, asante sana.
Asante, asante.
Yake mtihani kweli kweli. Hii tray wauzaje moja?
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa, bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Kisha tumwombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.